Hello, habari ya wakati huu. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mtaalam na mwalimu wa masuala ya mahusiano. Karibu tena kwenye channel yangu. Leo utajifunza jambo moja muhimu sana kwenye haya masuala yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo kama haujaoa au kuolewa bado, leo ndio siku sahihi ya wewe kunisikiliza mpaka mwisho, kwa sababu nakwenda kuzungumza kitu muhimu sana ambacho pengine hukuwahi kukifahamu kabisa ndani ya mahusiano yako. Na kama ulishaoa au kuolewa, basi iwe kama sehemu ya wewe kujifunza ili uweze kuwashauri wengine wanapokuomba ushauri, pia uweze kuwafundisha wengine pale unapopata nafasi ya kuwafundisha. Leo unajifunza kuhusu mahusiano, uchaguzi na upendo. Hivi kwa sentensi moja kabisa nasema choose and love in a relationship. Ndani ya mahusiano unapaswa kuchagua kwanza, kisha upende. Kama bado hujanielewa hivi, nijaribu kusema hivi. Ndoa ni kitu muhimu sana kwenye jamii yetu. Ndoa ndiyo mzizi wa jamii zote za aina ya wanadamu. Kwa yule anayedhani labda ndoa sio muhimu, au yule ambaye anaona ndoa ni kitu chepesi chepesi, pengine hakina msingi, basi anakuwa hayuko sahihi kabisa. Kumbuka, inaanza ndoa ya watu wawili ambaye ni mke na mume, na kisha tunapata familia, na baada ya familia ndo hawa watu wote ambao tunawaona. Watu wote tunaowaona hawa ni zao la ndoa. Kulikuwepo kwanza na mahusiano ya watu wawili, mwanamke na mwanaume, ndipo tukapata familia, ndipo tunaiona jamii, tunaliona taifa na tunaiona dunia yote hii. Kwa hiyo kiini chake ni ndoa. Kwa hiyo usije ukaona ni rahisi tu, labda unaweza ukaishi mwenyewe peke yako. Kumbuka, utakuwa na mtu ambaye utaanzisha naye mahusiano, kisha mtafunga ndoa, maana mtaoana, kisha mtapata watoto. Na hawa watoto baadaye wengi wao watakuja kuoa au kuolewa, na hakuna kati ya watoto wako utakaowapata au ulionao sasa hivi ambao wanatarajia kuja na ndoa, kuja kuwa na ndoa yenye huzuni, ndoa ambayo mle ndani wanateseka, yenye maumivu. Hakuna hata mmoja. Wengi wao watapenda, hata wewe unapenda hivyo ndoa yako iwe nzuri, yenye furaha, ya kudumu na yenye mafanikio karibu kila kona. Sasa, kabla haujaitengeneza hiyo ndoa, ni lazima uwe na maandalizi. Hakuna kitu ambacho huwa kinafanikiwa kwa bahati mbaya au tu kwa bahati kinafanikiwa. Kwa bahati inaweza ikawa kwa asilimia ndogo sana, lakini inapokuja kwenye suala la mahusiano pamoja na ndoa, ni kwamba ni lazima maandalizi kabla ya ndoa au mahusiano yawe yamechukua nafasi yake vizuri sana na kwa ufanisi mkubwa. Nini nataka kusema? Nataka kusema hivi, kabla haujaingia kwenye mahusiano na mtu yeyote, unachopaswa ni kuchagua kwanza mwenzi sahihi kwa ajili ya mahusiano yako, kisha umpende. Inaweza kawa ngumu kumeza. Wengi wamezoea kwamba ampende kwanza ndipo mfanye kuwa mke au mume. Lakini leo nasema hivi, mfanye kwanza kuwa mke au mume ndipo umpende. Yaani chagua ndipo upende. Waingereza wanasema kwamba choose first then love. Manake okay, kumbe iko hivi. Hatukupata nafasi kabisa ya kuchagua wazazi wetu. Yes. Kwa mfano mimi baba ndo aliyenichagulia mama, mama ndiye aliyenichagulia baba. Kwa hiyo mimi nilijikuta tu niko kwenye familia ya baba yangu.
Nipo kwenye familia ya mama. Kwa mimi sikupata wasaa, sikupata nafasi kabisa ya kuchagua. Najivunia wao kwa sababu ndipo waliponileta na mpaka sasa hivi hapa nilipo najivunia kwa sababu wamefanya kazi yao kwa ufanisi. Baba hakika alifanya uchaguzi mzuri sana. Mama pia alifanya uchaguzi mzuri. Najivunia hicho. Lakini pia wao wenyewe hawakupata chance, hawakupata nafasi ya kuchagua watoto watakaowazaa. Sidhani kama mama au baba alichagua nizae mimi. Pengine angeweza kuzaliwa mtu yeyote yule, sio mimi. Lakini so far Mungu ni mwema, nimezaliwa mimi. Kwa hiyo nafasi pekee tulionayo ni kutengeneza mzizi mzuri. Haya mazao ni kazi ya Mungu. Kumbe nafasi kubwa tulionayo sisi ni kuchagua mwenzi sahihi kwa ajili ya mahusiano. Na kuchagua mwenzi sahihi kwa ajili ya mahusiano ni mwanzo wa kuchagua au ni mzizi wa kuchagua jamii, kwanza kuchagua familia bora, jamii bora na taifa bora lenye mafanikio. Na mwisho wa siku dunia nzima. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba linapofika swala la kwamba unatakiwa kuingia kwenye mahusiano, usizunguke zunguke kuangalia nani unampenda. Zunguka zunguka kuangalia nani utampenda. Kwa nini tunasisitiza kwamba uchague kwanza ndipo upende? Choose first then love. Ni kwamba hauwezi ukafanya tathmini ya kweli kwa mtu ambaye tayari ulishampenda. Hii ni kwa sababu kuna phenomena moja inaitwa in love phenomenon. Hii ni hali ya kihisia inayokukumba mara baada ya kuwa umempenda mtu. Yaani zile hisia ambazo unajisikia sasa unampenda, ukisikia sauti yake mwili unasisimka, ukimuona na macho yake mazuri, akiongea tabasamu lake linavutia, meno yake mazuri. Jinsi ambavyo unaona kwamba he is or she is so smart, very attractive. Ile hali na unayoipata kama msukumo wa kihisia wa ndani, ile inaitwa in love phenomenon. Mara nyingi huwa iko mwanzoni sana wa mahusiano. Sasa ukiwa kwenye hii hali, kama ulikuwa umesubiria kwanza mtu umpende ndipo mchague kuwa mke au mume au kuwa mwenzi wako, ile hali haitokuruhusu wewe kumtathmini sawa sawa. Kwa ni lazima kwanza kabla haujaingia ndani ya mahusiano, kabla haujampenda huyu mtu, manake aidha hatua za kwanza kabisa za mahusiano au kabla hizo hatua kabisa, uweze kufanya uchaguzi sahihi ndipo uingie kwenye mahusiano. Manake utakapoingia mle ndani, upendo peke yake huo wa awali hautoshi nyie kuwapeleka mwendo mrefu. Manake itafikia wakati ule upendo utaisha, kwa sababu huwa una expire tu. Unajikuta tu mbona kama upendo umeisha, sina hisia naye, sijisi kabisa, akikosea unafyonza, unakuwa mkali kwake, kila kitu unakuwa unakiona, ndipo unaanza kusema mbona ni kama vile nimechagua mtu asiye sahihi. No, ni kwa sababu haukufanya uchaguzi sahihi mwanzo. Na hili kosa wanalifanya wengi sana. Wengi hawafanyi chaguzi kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Wanafanya chaguzi wakisha kuingia kwenye mahusiano. Si unanielewa? Kwa unachotakiwa wewe kufanya ni nini? Wewe unachotakiwa kukifanya kabla haujaingia kwenye mahusiano, uwe na qualities, uwe na vigezo, uwe na checklist ya aina ya mwenzi unayemhitaji. Hapo nimeteki constant kwamba na wewe uko vizuri kadiri ya vigezo ambavyo unavitafuta. Maana kama ulimuomba Mungu, ukamuomba Mungu, wewe mwenyewe ukashughulika nawe, ukajiona nao, I can be a husband material, I can be a wife material. Now uko kwenye hatua ya kutafuta husband or wife material. Kwa hiyo unakuwa na checklist, unakuwa na qualities, unakuwa na vigezo sahihi kikanuni ambavyo vinakuongoza kutafuta yeye aliye bora kwa ajili yako, aliye sahihi kwa ajili yako. Ukumbuke sio kila mwenzi ni sahihi kwako, ingawaje kila mwenzi ni sahihi. Kwa hiyo yupo ambaye ni sahihi kwako, lakini sio sahihi kwangu. Yuko ambaye anaweza kuwa sahihi kwa mtu yeyote kule, lakini asiwe sahihi kwako. Kwa hiyo wewe una mtu ambaye ni sahihi kwako. Wanaweza kuwa wengi, lakini tunahitaji wewe uchague kimoja tu ambacho unaamini hiki nitakaa naye maisha yangu yote. Hiyo ndio maana yangu. Kwa hiyo ni lazima Ufanye kazi kwa ufanisi wakati unajiandaa kuchagua mwenzi aliye sahihi. Vijana wengi sana wanapuuzia hiki kipengele. Baadaye wakishaingia kwenye mahusiano ndipo wanapokuja kugundua kwamba ameingia kwenye mahusiano, amemuoa tayari, wamefunga ndoa, ndipo anakuja kugundua hakuwa mtu sahihi kwangu. Sasa nani unamlaumu? Itabidi tu huo mzigo utembee nao mpaka mwisho. Hakuna namna. Lakini kama ungefanya kama ambavyo nasema kuchagua kabla ya kupenda, basi ukumbuke upendo peke yake hautoshi. Upendo peke yake hautoshi nyie kuwafikisha nchi ya ahadi. Upendo peke yake hautoshi kuwafikisha mbali. Kuna sehemu utaona tu wewe mwenyewe utafika, utaona mambo ni magumu. Ule upendo ambao ulikuwa unautegemea kwamba ukupe motisha, ukupe motive, ukupe ari ya kuendelea kuwa kwenye mahusiano ume expire, umeisha. Unatakiwa kuinvest, unatakiwa kuingiza upendo mpya, upendo ambao hauendani na hisia ambazo unazipata wakati huo. Unatakiwa uingize aina mpya ya upendo ambao ni wa kuamua kumpenda hata kama hakupendezi. Unajua, kwa hiyo unajikuta uko kwenye gharama kubwa ya kuweza kusukuma mahusiano yaweze kutembea. Sasa itakurahisishia zaidi kama huyu mtu ambaye ulikuwa umemchagua ni kadiri ya vigezo sahihi ambavyo uliviweka hapo mwanzo. Kwa kama ulisema mimi namtaka awe mcha Mungu, Mkristo, Mkatoliki, na ukamchukua mcha Mungu, Mkristo, Mkatoliki. Kama ulisema nataka awe anayejulikana kwa maadili mema na ana maadili mema kweli kweli, ukimchukua wa hivyo itakuwa hivyo, hawezi kubadilika ndani ya mahusiano, atakuwa vile vile kama ambavyo amelelewa. Kama ulisema nataka yule ambaye amelelewa kwenye familia ya baba na mama, na ukamchukua huyo huyo aliyelelewa kwenye familia ya baba na mama, manake huyo ndio sahihi kwako. Kwa hiyo kama amelelewa na mama peke yake, kalelewa manake na mama peke yake, basi huyo atawafaa watu wengine, ni sahihi kwa watu wengine, lakini sio wewe. Kwa hiyo ni lazima uwe serious kwenye kuweka vigezo. Hata usema haijalishi amelelewa kwenye familia gani, haijalishi ameishia kidato gani, haijalishi amefika chuo au nini, haijalishi hiki, haijalishi amefanya hiki, as long as nimependana naye then tumependana, hakuna mtu anaweza akatushauri sisi tunakwenda kuoana. Okay, soon tutawaona hapa vita jinsi itakavyokuwa. Ni lazima uchukue mtu ambaye kwako ni sahihi. Kwa kama ulisema kwamba mimi niko tayari kuishi na yule ambaye amelelewa kwenye familia ya baba na mama, kama uko tayari kuwa na mtu ambaye amelelewa kwenye familia ya mama peke yake, basi huyo ndo mtu sahihi kwako na una uwezo wa kumvumilia. Kwa ukisha kuwa umeweka checklist yako na mtu amekizi kwenye checklist yako, then unaingia naye kwenye mahusiano kisha unampenda. Kwa hiyo hata kama ule upendo utakuja kuperish, utakuja kuexpire, wakati una invent upendo mpya sasa wa kuamua kuendelea kumpenda, pale katikati tabia zake, mienendo yake, yale mambo aliyorithi kutoka mama na baba yake, zile tabia zote, kwa sababu ulichagua ambazo una uwezo wa kuzivumilia, una uwezo wa kuendana nazo, so fahamu kwa tofauti, itakuwa imekupa nafasi kubwa sana ya kukurahisishia wewe kumpenda huyu mtu na kuendelea kuishi naye huku ukijenga mahusiano yako kwenye. Kuna baadhi ya migogoro utaiepusha kabisa na utaiondoa kabisa kwa sababu tu ulichagua mtu sahihi. Vile vile kuna migogoro haitokuja kuisha, hautokuja kuiondoa. Kuna baadhi ya migogoro haitatuliki. Kwa nini? Kwa sababu tu ulichagua mtu asiye sahihi. Ni lazima tujue kuna vitu viko ndani ya uwezo wetu, kuna vitu viko nje ya uwezo wetu. Umekutana na mtoto wa mtu, umekutana na mwenzi wako ambaye hukufanya chaguzi sahihi before, ukakuta na tatizo ambalo liko nje ya uwezo wako. Sio tu uwezo wako, na uwezo wake pia. Kwa hiyo tatizo kama hili, what do you do? Ni tatizo ambalo mtaendelea kuishi nalo. Ndio yale matatizo tunayosemaga tumkabidhi Mungu, yeye mwenyewe aliye kiwanda cha wanadamu atashughulika nayo. Kwa wakati Mungu anaendelea kushughulika nayo, na sijajua juu ya imani na uaminifu wenu kwa Mungu, mtaendelea kuishi na changamoto na tatizo hilo siku zote mpaka ambapo Mungu ataamua kushughulika nalo. Ni mambo hayo nitaka kukukumbusha leo. Nitaka kukukumbusha kwamba uchague kwanza ndipo umpende.
Kuna hii itakusaidia kwenye issues zinazohusu majukumu yako ya kila siku, kwa sababu upendo hauishii kuwa tu hisia. Upendo pia ni majukumu, upendo ni maamuzi, upendo ni amri pia. Upendo kwa ni lazima uwe mnyumburifu inapofikia kwenye swala, uwe makini sana unapofanya chaguzi pale unapohitaji kuingia kwenye mahusiano. Sawa. Waingereza wanasema kwamba love whom you choose, don't choose whom you love. Bye bye, mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Isai, ni mwalimu wa mahusiano. Kama umejifunza kitu leo, comment, like, share na wengine waweze kujifunza kama ambavyo wewe leo umejifunza. Bye bye.